Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 12 2024, saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Ili kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto. Kwanza ni mtasari wa habari zenyewe za moto. Fizi, Minembwe, hali yatulia baada ya mapigano makali. Katanga, Lubumbashi ya waka moto, upinzani waungana kuzuia mchakato wa mabadiliko ya katiba. Kinshasa, shirika la haki ya kikatiba yaungana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa ajili ya kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, karibu sana, ungana na sisi kwa ajili ya Operation Saidia Mzalendo ili kuwa wa kwanza kuweza kutumika katika operation hiyo ya kuwasaidia wazalendo. Bado inaendelea na tupo tunaendelea kukusanya michango ya watu wa aina mbalimbali, ukiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nje ya Kongo, kokote ambako unapatikana, fanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo, maana mazingira ambayo wako wanapitia sio mazuri, wanahitaji chakula na mahitaji mengine muhimu. Wasiliana na sisi kupitia alama ya kujumlisha 243 810 317 na 600 na wasiliana na sisi kupitia alama ya kujumlisha 243 81031 76 81, ama tumia alama ya kujumlisha 243 979 944 138. Hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu. Ikiwa ndo kwanza unafungulia radio yako, unafungulia TV yako, ni tuanze moja kwa moja na habari hizi kutoka huko Haut-Katanga, Lubumbashi, ambako upinzani wa washa moto waungana kuzuia mabadiliko ya katiba. Upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kutangaza rasmi rais wa nchi nia yake ya kutaka kubadili katiba alipokuwa huko maeneo ya Tshopo Kisangani, na pia kuja kusisitiza hivyo walivyoingia ndani ya jiji la Kalemie. Hatimaye upinzani hiyo tarehe 1 mwezi wa 12, hiyo tarehe 30 za mwezi wa 11, upinzani waliweza kukusanyika ndani ya jiji la Lubumbashi huko maeneo ya Haut-Katanga, na hivyo kuandaa maandamano ya pamoja, chama cha PPRD, chama cha LGD, chama cha Katumbi, Ensemble pour la République na vyama vingine vingi viliweza kuungana kwa lengo la kuzuia mchakato huu wa kupinga katiba kuweza kubadilika. Mengi na zaidi, twende maeneo ya Lubumbashi mkoani Haut-Katanga.
Nous, nous sommes des partis politiques bien organisés. Ce que nous devons faire pour l'instant, nous allons ouvrir la route. Lorsque notre manifestation commence, peut-être on va bloquer. Pour l'instant, on doit laisser la voie libre. On doit faire la différence entre nous, PPRD, ensemble et les autres. Vous comprenez, chers camarades?
Oui.
Ok, merci. Pour l'instant, libérez Balabala. Par après, on va voir ce qui va se passer. Ça va.
En attendant, on fait les Moussaka, dernier tour.
Balabala.
Arrivé, gardien du temple, Redok.
Nous le disons haut et fort, l'initiative de changement ou de révision de la Constitution est totalement injustifiée, inopportune, illégale, anticonstitutionnelle, une menace grave contre la cohésion nationale et une haute trahison de la part de M. Tshilombo.
Il ressort de ce qui précède qu'au lieu de défendre l'intégrité territoriale de la RDC, notre pays, de s'attaquer aux véritables problèmes du pays, de promouvoir la cohésion nationale, Monsieur Tshisekedi, puisqu'il s'agit de lui, cherche à changer la Constitution pour s'éterniser au pouvoir, du reste usurpé, et briguer un troisième mandat en violation de l'article 70. Je disais, Monsieur Tshisekedi, puisqu'il s'agit de lui, cherche à changer la Constitution pour s'éterniser au pouvoir, du reste usurpé, et briguer un troisième mandat en violation de l'article 70 qui limite le nombre des mandats présidentiels à 2 et à l'article 220 qui impose entre autres que le nombre et la durée des mandats du président de la République ne peuvent faire l'objet d'aucune révision constitutionnelle. La Constitution de notre pays n'ayant pas prévu de mécanisme de son changement, cet acte, il faut le dire, est constitutif d'un coup d'État. Cet acte est constitutif d'un coup d'État et expose son auteur à des poursuites judiciaires pour haute trahison. À des poursuites judiciaires pour haute trahison, fait prévu à l'article 165 de celle-ci. Face à cette dérive dictatoriale de M. Tshilombo, les forces politiques et sociales lancent un appel solennel à toutes les personnes éprises de paix et de justice, patriotes, opposés à la dictature, de nous mobiliser tous ensemble pour faire barrage à ce projet macabre de changer notre Constitution.
Na baada ya mazingira ya huko Haut-Katanga kuweza kuonekana kutokuridhisha, moja kwa moja tunaingia ndani ya jiji la Kinshasa ambako shirika la haki ya kikatiba yaungana na Rais Felix kubadili katiba ya DRC. Shirika linaloitwa Association des Droits Constitutionnels, shirika la haki ya kikatiba, limeweza kuingia kikao na kuweza kujadiliana, na huku wakaja na shauri moja ambalo wote kwa pamoja walikubaliana kuungana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa lengo la kutaka kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya uwepo wa mashirika mbalimbali mengine yakipinga mchakato huo na pia wapinzani wakiandaa maandamano ya mara kwa mara kupinga mchakato huo, lakini shirika hilo la haki ya kikatiba limeweza kuungana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa mabadiliko ya katiba. Hawa hapa wakizungumza baada ya kikao chao.
Déclaration de l'Association congolaise de droit constitutionnel. L'Association congolaise de droit constitutionnel, ACDC en sigle, suit avec intérêt le débat qui se déroule actuellement au pays autour de la révision ou du changement de la Constitution du 18 février 2006, telle que modifiée par la loi numéro 11/002 du 20 janvier 2011 portant révision de certains articles de la Constitution. Elle note que ce débat fait suite à l'idée lancée à ce sujet par Monsieur le Président de la République le 23 octobre 2024 à Kisangani, réitérée le 16 novembre 2024 à Lubumbashi, puis le 26 novembre 2024 à Kalemie. Depuis lors, des réactions en tout genre, des interprétations de tous ordres et des positions de tous bords ont été exprimées, jetant plus de troubles Que de lumière dans l'esprit de la population. L'Association congolaise de droit constitutionnel salue la démarche du chef de l'État qui a annoncé que, préalablement à toute initiative institutionnelle, il convoquera l'année prochaine une commission multidisciplinaire d'experts qui l'éclairera sur le sujet et sur la conduite à tenir pour le grand bien du peuple congolais. L'Association congolaise de droit constitutionnel tient à souligner que, forte de l'expérience de ses membres dans l'enseignement et la pratique du droit constitutionnel, elle connaît l'histoire constitutionnelle du pays, ses textes et son vécu. Elle connaît particulièrement l'origine de la Constitution du 18 février 2006, ses rédacteurs, son contenu, son pouvoir constituant.
Namna moja kwa moja turudi tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, ambako hali imeonekana kutulia baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa siku ya Alhamisi ya mwezi wa 11 ya tarehe 28 huko maeneo ya Minembwe, ambako waasi wa Twirwaneho wakishirikiana na Red Tabara pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23 waliojaribu kuchukua mji wa Minembwe huku wakishambulia pande zote nne, kusini, kaskazini, magharibi pamoja na mashariki, na lengo lao kubwa likiwa ni kudhibiti uwanja wa ndege wa Kiziba, lakini yote hayo hayakufanikiwa, huku walipokea kipigo kitakatifu kutoka kwa majeshi ya FARDC pamoja na wazalendo. Hali sasa hivi Minembwe inaonekana kutulia licha ya habari kuja nyingi nyingi, lakini habari ambayo tuko nayo ya ukweli na uhakika ni kwamba Minembwe sasa hivi kumetulia na wala hakuna uasi, hakuna waasi ambao wameingia na kuchukua mji wa Minembwe. Mengi na zaidi tuungane na ndugu yetu kutoka maeneo ya Minembwe.
Vita bya Luimana depuis lusuku lwa atano vitu vilwanja lwa anati bya Luimana lwa atano.
Ah.
Lakini luno lusuku sasi bashibunda baivi bang'ombe banyanda bamwiba na ng'ombe bo ebo bashimuchimba banlele ibabuzwa.
Eh. Ibi aba bibyo. Ah, pole sana bichitu sobola babunda Minembwe na bino ama Android ende misao ya eso
Bamubwira ne Banyarwanda ibabunda Minembwe.
echo abona bibyo.
Ope kabisa baanzire opema bahotiwe kabisa bapikiwe byangene sana.
Sawa. Yangene manga witobola msao.
Yebile.
Yangene manga wimanya witu msao bibyo nde. Toshimo tenda nde unge wachu balonge M23 ya tombo.
Bashi batona ramforu mpaka bilulwa na lusuku lwa nati kabisa ibale oluyero mpaka ekolo.
Ah.
Nibale lwa atano banatake fasitinati lakini tabairo basha emo kabisa.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Minembwe ndiko tunang'oa nanga kabisa, na tukutane pia wakati mwingine kwa habari zingine za moto hapo tarehe 3 za mwezi huu wa 12, tukiwa tunaelekea kabisa kumalizia malizia mwaka hivi. Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, na hivyo unahitajika kuweza kuungana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuendeleza ili gurudumu la kuwasaidia wazalendo kokote ambako wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, wakati mwingine.